Jioni ya leo tunakuja mbele zako kwa kunyenyekea kabisa. E Bwana, sema nasi watumishi wako na watoto wako. Sema kwa lugha nyepesi, sema kwa lugha ambayo kila mmoja anaweza akaelewa, sema kwa kiwango ambacho mtu huyu anaweza akaelewa. Sema mwenyewe e Bwana. Roho Mtakatifu uko mahali hapa, wewe ndio mwalimu wetu, wewe ndio unaweza kutufundisha na kutuelekeza. Asante kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo tukienda kukaa kinyume kabisa na roho zote za upinzani ndani yetu, tukivunja na kukataa kila kazi ya adui ambayo kazi yake ni kuzuia kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu peke yako Bwana utufundishe na kutuelekeza na kututia nguvu na kutupaka mafuta kwa utukufu wa jina lako. Sema nasi katika jina la Yesu, wote tuseme amen.
Amen.
Fungua na mimi kile kitabu cha Waefeso mlango ule wa kwanza pale, kitabu kile cha Waefeso, Waefeso mlango wa kwanza mstari ni ule wa 17 na wa 18. Kitabu cha Waefeso mlango ni ule wa kwanza kabisa pale, mstari ni ule wa 17 na wa 18. Somo ambalo tunalo linasema macho ya rohoni ni silaha kwa kanisa. Nilikuambia kwamba kanisa sio mtu mmoja, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama kanisa litakuwa na macho ya rohoni, litakuwa lina silaha ya vita vya kiroho. Kanisa kama litakuwa na macho ya rohoni kwa majira haya, litakuwa na macho ya rohoni, litakuwa na silaha kubwa sana ya kupigana vita ya kiroho. Ndiyo maana somo linasema macho ya kiroho ni silaha kwa kanisa la Mungu. Kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 18 anasema, wa 17 na wa 18, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo, lile neno na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mstari unaofuata wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ukiwa na macho ya roho, una silaha ya kiroho. Unayo macho ya kiroho, una silaha ya kiroho. Utaona adui wa kwako, utaona adui unayepambana naye, na utamuona vizuri, na sio kumuona tu, utaona na silaha anazotumia, kwa sababu una macho ya rohoni. Angalia kile kitabu cha Wafalme wa Pili, na kukumbusha tu Wafalme wa Pili, wale waliokuwepo wanakumbuka, lakini wacha nikukumbushe Wafalme wa Pili ule mlango wa 6. Wafalme wa Pili mlango wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu wa farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Mstari wa 16 akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Angalia mstari wa 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Huu mstari wa pili ni kukusaidia tu kuona kwamba mafafanuzi haya ya macho ya rohoni ni nini. Unaona, huyu mtumishi wa Elisha alitoka nje akaona jeshi la maadui kubwa sana ambalo limewazunguka, na akaona na silaha walizobeba. Anazungumza wazi kwamba lilikuwa na magari na farasi. Akamletea Elisha taarifa ndani, akaja akamwambia, Bwana, huko nje nimeona, nilipoenda kule nje nimekuta tumezungukwa na maadui, wametuzunguka pande zote na wana magari na farasi. Kwa hiyo tufanyeje? Tutatokea wapi?
Maana wamekuja kutumaliza huku ndani. Biblia inatuambia Elisha akaomba kwa Bwana. Akamwambia nini Bwana? Akamwambia Bwana, mfungue macho aweze kuona wale jeshi la Bwana lilivyokuwa kubwa. Biblia inatuambia alipoomba namna hiyo, yule mtumishi wa Elisha akafunguliwa macho, akaona jeshi la Bwana. Sasa swali linakuwa, kwa nini alikuwa na macho hakuona? Maana yake hakuwa na macho ya rohoni, alikuwa na macho ya rohoni, ya mwilini. Macho ya mwilini yaliona jeshi la maadui, lakini hakuwa na macho ya rohoni. Alipofumbuliwa macho ya rohoni, akaona jeshi kubwa lilioko upande wao kuwasaidia, lililomzunguka Elisha kumlinda. Kanisa likiwa na macho ya rohoni popote pale, hata kama unasali wapi, unasali wapi, unahudumu wapi, wewe ni nani, lakini kati ya kitu ambacho ni muhimu kwa majira haya ni kuwa na macho ya rohoni. Utaonaje mafundisho yasiyo mafundisho yaliyobeba neno la Mungu kama huna macho ya rohoni? Utaonaje mtu ambaye hajaleta habari njema kwako kama hauna macho ya rohoni? Utaonaje mambo ya nchi ya Tanzania kama yanafanyika isivyo sawasawa, wewe utaonaje? Huwezi kuona. Ni mpaka uwe na macho ya rohoni. Kwa sababu ngoja nikwambie, mtu ambaye ana macho ya rohoni akinunua gazeti la Mwananchi au gazeti si la Citizen, akisoma front page ya mbele, haoni hiyo peke yake, anaona mara mbili. Anaona kwa jinsi ya mwili, lakini pia anaona kiroho ni kitu gani. Yeye anaona kabisa kwamba okay, hii habari iliyoandikwa nimeielewa ilivyoandikwa, lakini naelewa kwamba hivi hii sio kitu cha kawaida, kuna kitu cha kiroho. Kitu gani kinaweza kukusaidia kuona? Ni macho ya rohoni na masikio ya rohoni, lazima yawepo, huwezi kusikia. Na nyakati hizi tunahitaji sana kuwa na macho ya rohoni sana kuliko kawaida. Tunahitaji kuwa na macho ya rohoni ambayo hayo yatakupa wewe kuona. Hata unaweza ukawepo mahali ukagundua, hata hichi ninachosikia hapa sio kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu si huku ndani nasikia taa nyekundu, lakini ukiwa na macho ya rohoni unaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini macho ya rohoni? Macho ya rohoni unatakiwa uwe nayo, kwa sababu Mungu uliye naye ni roho, kwa sababu pia wewe ni roho, unayo nafsi, unakaa kwenye mwili. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa kwenye mwili, na Mungu ni roho, na macho ya rohoni lazima yawepo, kwa sababu kama mtu ni roho, utakuwaje mtu ni roho unatembelea na macho ya mwilini? Haiwezekani, lazima utembelee macho ya rohoni. Kwa hiyo Mungu ni roho na mtu ni roho, lazima awe na macho ya rohoni, na pia kuna ulimwengu wa roho unaofanya kazi. Siwezi kurudi sana kule nyuma, maana tumeshapita, lakini nataka uelewe kwamba haya mambo lazima mtu aliyeokoka lazima uwe nayo. Utaona tu, kwa sababu ukishaokoka lazima kuna vitu ambavyo unapewa kabisa vya kuona na kusikia na kuelewa na kutambua. Na ndio maana hapa kwenye kitabu cha Waefeso amezungumza vitu muhimu sana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akupe hekima, hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Ufunuo ufunuliwe katika kumjua yeye, kuwe na mafunuo ya kumjua Mungu. Hekima ya Mungu iwepo ndani. Mtu mwenye hekima ya Mungu sio kawaida. Biblia imesema hekima ni ulinzi kwa yeye aliye naye. Hekima ni ulinzi. Ukiwa na hekima unaweza ukaongea, wale wa rohoni wakaelewa. Wale wengine wanaweza wasielewe, lakini wale wa rohoni wakaelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye maombi kama haya tunayoomba, jifunze kuomba bila kuangalia kwamba labda hapa nikiomba watu hawawezi kusikia. Hapana. Biblia inatuambia wazi kwamba maombi hayana umbali kwenye ulimwengu wa roho, hayana umbali. Angalia kile kitabu cha Wakolosai.
Hayana umbali, na ni kitu muhimu ukajua kwamba okay, kumbe ninapoomba sitaki kuangalia umbali, natakiwa kuomba. Ule mstari wa 5 wa Kolosai mlango wa 2 mstari wa 5 anasema, maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Unaona, sipo kwa jinsi ya mwili, nipo kwa jinsi ya rohoni. Kwa lugha ya hapa Paulo anaandika kwamba maombi hayana umbali, kwa sababu ulimwengu wa roho unakuruhusu kuomba mahali popote na maombi yakafanya kazi mahali popote, popote pale. Unaweza kumwombea mtu akiwa nje ya nchi, unaweza ukamwombea mtu akiwa Tanzania mkoa mwingine, unaweza ukamwombea mtu akiwa kwenye nchi yote, kwa sababu kikawaida ulimwengu wa roho unakupa uhalali wa kuomba kitu kwenye ulimwengu wa roho ukaruhusu yakafika popote pale. Na ndiyo maana shetani anatumia sana mbinu za namna hii kuzuia maombi, kwa sababu wengi, shetani anajua watu wengi wa Mungu ni sawa, wameokoka, lakini kuna wengi ulimwengu wa roho hawajui kwamba unafanya kazi. Wanafikiri hii kitu bana, hata nikiomba sawa. Ngoja nikwambie, shetani na kundi lake na watu wake wanatumia ulimwengu wa roho kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha anazuia ikiwezekana maombi ya kwako au mafanikio ya kwako, kwa sababu Biblia inatuambia wazi, kuna wafalme, kuna wenye mamlaka, kuna wakuu wa giza hili, kuna mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ina maana wanaweza kukupinga na kukuzuia unapoomba maombi yako. Shetani anaweza akazuia, akautumia kabisa ulimwengu wa roho kuhakikisha haupiti. Maombi hayana umbali, ni maamuzi yako kuomba. Angalia kile kitabu cha Danieli, nikupe kitu kingine. Kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli ule mlango wa 10 pale, kama una Biblia unaweza ukafungua kitabu cha Danieli mlango wa 10, kuna kitu nataka uone pale. Danieli mlango wa 10, Biblia inasema hivi, mlango ule wa 10 Danieli, mstari ni ule wa 11 na 12 mpaka pale 13. Kuna kitu anasema pale ule mstari, ngoja nianze mstari wa 11 kama umeshafika. Anasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Mstari wa 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Maanake alipoanza kuomba tu siku ya kwanza, maombi yake yalisikiwa. Anaendelea, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako, nimekuja nikuletee majibu ya maombi yako, maana ulianza kuomba. Sasa angalia kilichotokea mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kama we ni msomaji wa Biblia vizuri, unaona ile maelezo ya mstari wa 13. Anasema alipokuwa akipambana mkuu wa Uajemi. Huyu sio mkuu wa nchi, hapana, ni roho inayofanya kazi, iliyokuwa inafanya kazi kwenye eneo la Uajemi. Hii ni roho. Ndio maana hapa Biblia imesema, anasema mkuu wa ufalme wa Uajemi. Hii ni roho iliyokuwa inafanya kazi kuzuia kitu cha Mungu. Alafu unaona anaposema pale chini, anasema alinipinga siku 21, na huyo Mikaeli pamoja mmoja wa hao wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja, angalia sasa, na wafalme wa Uajemi. Ni roho iliyokuwa inazuia maombi ya Danieli. Wakati Danieli ameanza kuomba siku ya kwanza, iliamriwa aletewe majibu, lakini mkuu wa Uajemi, ile roho iliyokuwa inafanya kazi kwenye eneo la Uajemi ilizuia yale maombi.
Ndio maana unaweza ukaomba Tengeru, akawepo mkuu wa eneo la Tengeru, anaweza akawepo mkuu wa Arusha, anaweza akawepo mkuu wa eneo. Unaomba maombi, hujawahi kuona mahali unaenda lile eneo, ukiomba unaona kama unachukua jiwe unapiga jiwe, lakini haliendi. Unaona kama lina ukuta ulioko mbele, ukuta uko mbele, uko mbele. Kitu gani kinachozuia? Uko upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaokuzuia. Na maombi mengi ya watakatifu wa Mungu, usio kafikiri ni rahisi, usio kafikiri shetani anafurahia sana, hafurahii. Unapoomba usio kafikiri ni kitu ambacho shetani anafurahi. Ndio maana mapambano shetani anaweza akaacha. Mtu ambaye haombi shetani anaweza asishughulike naye sana, lakini mtu ambaye ni mwombaji, wewe na uhakika shetani lazima atakupiga. Na ndio maana akasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kufanya nini? Kuzikinga hila za nani? Za shetani. Lile neno hila maana yake ni mikakati. Ukienda Kiingereza wametumia neno strategy, ni mbinu au mkakati fulani wa kuzuia. Kwa shetani anazo mbinu, ametengeneza muundo wake wa serikali yake kwenye ulimwengu wa roho wa kuzuia maombi. Ameandaa, angalia alichoandaa kwenye kile kitabu cha Waefeso, angalia mlango wa 6, kitu ambacho ameweka pale. Kitabu kile cha Waefeso mlango wa 6. Kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Ukiona kule mlango wa 6 cha Waefeso mstari ni ule wa 12. Mstari wa 12 anasema hivi, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si katika miili, si juu ya damu na nyama. Unaona hiyo? Anasema bali ni juu ya falme. Angalia lile neno falme, maana sio moja, ni nyingi. Juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hii kwa hiyo sio vita vya kawaida, sio vita ambavyo unaweza ukasema tu tunapambana hivi. Kwenye ulimwengu wa roho ndipo ambapo anasema kuna wafalme ambao hao wako ngazi ya juu sana, alafu kuna wenye mamlaka ambao nao wako kwenye ngazi ya juu, alafu kuna wakuu wa giza, alafu sio hivyo, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hebu fikiria kama anaanza kutengeneza upinzani, anaanzia wapi? Hawezi kuanzia juu kwa wakuu wafalme, hawezi kuanzia kule. Shetani hawezi kuanza kwa wakuu, lazima aanze na mapepo wabaya. Anaanza kukushambulia kwenye mapepo, ndipo anaanza mashambulizi. Akiona kuna nguvu, anatuma wakuu wa giza. Ndio maana kuna watu wengine okay, kwenye giza la kawaida na kwenye giza la dunia hii ambao wewe unaweza usiwajue, lakini unapambana nao. Lakini sio peke yake, wanakuja wenye mamlaka, maana yake kuna nguvu kubwa zaidi kuliko wakuu wa giza. Alafu sio peke yake, anakuja pia wakija wafalme. Vita hivi sio vita ya kawaida, sio vita vya kawaida vya kutumia mishale, sio vita vya kutumia sijui ngumi, sio vita vya kutumia sijui watu jeshi kubwa kiasi gani. Si kweli. Hii vita ni vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nisikilize, kwa mfano, kama shetani ameweka structure hii kwenye maisha yake, wewe unafikiri sisi ambaye ni watoto wa mfalme wa ufalme, Bwana wa mabwana, tumeketi naye kwenye kiti cha enzi, tumeketi naye kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti kile kile ambacho Yesu aliketi na Mungu aliketi na mimi naketi kile kile. Lile neno kuketi lina maana kubwa sana. Yeye ashindaye nitampa kuketi. Unaona? Nitampa kuketi kwa namna gani? Kwa sababu ukiokolewa, akasema ukahamishwa, ukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa angalia, unapohamishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, lile neno ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake ulitoka kwenye ufalme mwingine. Ndio maana umeingizwa kwenye ufalme mwingine wa ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa angalia, ukiingizwa kule unatakiwa uketi. Ili ukiketi unakuwa kwenye una mamlaka kwenye kile kiti kwa sababu umeketi. Sikiliza, kinachoongea sio wewe, kinachoongea ni kiti, kwa sababu kiti ndio mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumepewa mamlaka kwenye nchi, tumepewa mamlaka kwenye eneo, tumepewa mamlaka mahali unapokaa, umepewa mamlaka kwenye familia unaoishi, umepewa mamlaka. Sasa ukipewa hayo mamlaka, yatumie hayo mamlaka kwa ajili ya wengine pia. Alafu mamlaka uliopewa ni tofauti kabisa na wenzako, kwa sababu Mungu ameweka kitu kingine ndani yako cha kiroho ambao watu wengine kawaida hawawezi kukiona, lakini ulimwengu wa roho unatambua, mpaka wa shetani unatambua kwamba huyu sio mtu wa kawaida, huyu sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya tuliyokuwa tunajifunza katika wiki nzima, Mungu amekupa hii neema kubwa kuombea kanisa. Unapoombea juu ya kanisa, maana yake sio mtu wa kawaida unaomba. Kuna mahali unaweza ukalaumiwa, kuna mahali unaweza ukagombezwa, kuna mahali wanaweza wakakataa maombi yako. Lakini sikiliza, cheki umekaa wapi, umeketi wapi. Kama umeketi kwenye kiti pamoja na Kristo, kwenye kiti cha Mungu Baba, Mungu aliye hai, hujaketi tofauti. Watakulaumu, hawakulaumu wewe, wanamlaumu mwenye kiti, wanamlaumu mwenye kiti ulichoketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mwenye mamlaka ni mwenyekiti wa kijiji au ni mwenye kijiji? Mtu akikuuliza swali, mwenye mamlaka hapa kwenu ni mwenyekiti wa kijiji au ni mwenye kijiji? Kwa sababu mwenyekiti amechaguliwa na mwenye kijiji, kwa hiyo anaweza akaondolewa na mwenye kijiji. Mwenye mamlaka sio mwenyekiti wa kijiji, ni mwenye kijiji. Labda unaweza usinielewe, lakini unaweza ukawa mwenyekiti umechaguliwa. Wenye kijiji wakitaka kukutoa wanakutoa, kwa sababu wao ndio wenye mali, mali yao, kijiji ni mali yao. Wewe umepewa usimamie. Kwa hiyo wewe kwenye kiti cha Mungu, wewe ndio mwenye mamlaka, kwa sababu wewe ndio mwenye nchi, wewe ndio mwenye mamlaka, wewe ndio mwenye kila kitu. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Sasa fikiria kama Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hivi unafikiri kama baba yangu aliye mbinguni? Unajua kuna mwingine kama hawendi mbinguni unamuhitaji baba yangu aliye mbinguni. Unasema baba yetu uliye mbinguni. Ni kweli. Kama baba sio baba yetu uliye mbinguni, we baba yako wa mbinguni sio baba yako, sio baba yako, unamuhitaji. Ile sala walipofundishwa, walifundishwa baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ukisema baba yetu uliye mbinguni ni baba yangu kabisa wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Unapoenda kuomba, unapoenda kuomba, unapoenda kuomba, unapoenda kuomba, unayo mamlaka. Hata kama unaombea nini, mamlaka ulionao ni kubwa sana. Hata kama mko wawili, wewe usikusumbue mko wangapi, mko watatu, mko mmoja, mko wangapi, lakini mradi unakwenda kuomba mbele za Bwana, tumia mamlaka ulionayo. Mamlaka ulionayo ndio inayofanya kazi. Umeketi kwenye kiti gani? Hicho kiti ulichoketi ndicho Mungu anachoangalia. Unaposema katika jina la Yesu, unajua hata ukimwombea mtu ukamsukuma chini, hilo sio jina la Mungu limetumika. Kumwombea mtu katika jina la Yesu, mtu akaanguka, pepo likatoka, sio wewe umemtoa, ni Mungu, ni kiti ulicho nacho kimemtoa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeweka maombi kama matatu hivi ya kuombea. Nafikiri tumeshaombea mengine, lakini tunaweza tukarudi kule, lakini nataka uone mamlaka ambayo Mungu ametupa ili tunapokwenda kuomba, Mungu ameweka ndani yako mamlaka ya kuomba, mamlaka ya kuomba. Kwa hiyo unapokwenda kuomba, omba. Wewe ni mtoto, baba yako ni baba yetu wa mbinguni. Tukipeleka mahitaji yetu, la kwanza tutaomba tena, ombea kanisa la Tanzania liwe na macho ya rohoni kwa majira na nyakati hizi, ili lione, ili lione. Ombea kanisa la Tanzania au kanisa la Arusha au kanisa la eneo lako, Liwe na macho ya rohoni kwa majira na nyakati hizi. Kitabu kile cha Waefeso mlango wa 6 mstari ule kuanzia wa 11, kuanzia wa 10 mpaka wa 12, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Akasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo tuombe macho ya rohoni kwenye kanisa la Tanzania, na sio kanisa peke yake, waombee na viongozi wao maalumu. Yaani omba kwa ajili ya viongozi. Tunao viongozi kwenye kanisa ambao Mungu amewaweka kwa makusudi. Tunao maaskofu, tunao wachungaji, tunao wainjilisti, tunao mitume, tunao manabii, tunao walimu. Waombee hao, ili tunapoona, nikiona mimi natamani na askofu wangu aone, askofu akiona natamani na mimi nione, ili hii vita tunaokwenda kuipiga iwe rahisi, iwe rahisi. Ombea hayo macho ya rohoni, ombea vikundi vya maombi viwe na macho ya rohoni ya kuona majira na nyakati. Ni kitu muhimu sana hicho, tukienda mbele za Mungu kwa kuomba. Na unapoweka hivyo, ombea pia bila kuangalia majira. Popote ulipo, mtu awekewe ndani yake roho ya kuomba, hata kama yuko peke yake, awekewe roho ya kuomba, awekewe roho ya kuomba. Unaomba. Mimi nafikiriaga sana kwenye familia yetu, kwa mfano, kama nasema hivi kweli Mungu usingeniokoa mimi ningekuwa wapi? Fikiria kwenye familia yako, inawezekana Mungu amekuokoa peke yako, au wewe ndio wa kwanza kuokoka na wengine unaona wanaokoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, unaona wanaokoka. Inawezekana ni jiulize swali, hivi wewe umeokoka, nani alikuombea? Ina maana kuna watu waliwahi kuomba kwa ajili yako, lazima wapo. Inawezekana bibi yako au marafiki au nani, inawezekana walitaja neno tu, lakini Mungu akakuokoa. Na wewe unapoomba namna hiyo kwa ajili ya Tanzania, useme tu nataka niwaombee wandugu walioko hapa. Hapana. Ikiwezekana taja mikoa, taja mikoa, taja wilaya kama unaweza. Kama uko mkoa wa Arusha, chukua wilaya zote za Arusha uziweke, uwe nazo moyoni mwako. Ninayo Monduli, ninayo Longido, ninayo Karatu, ninayo sijui wilaya gani nyingine, ninayo Arusha mjini, ninayo Arumeru, niombee. Ukiweza pia kusema Mungu nataka niombe, waombee, na waombea na Wameru, na waombea na Wachaga, na waombea na Wamasai, na waombea sina nani, na waombea. Mungu gusa maisha yao, nisije nikaenda mbinguni peke yangu. Naomba na makabila mbalimbali mbinguni. Biblia imetuambia makabila na lugha yatakuwepo, kila lugha itakuwepo. Ombea watu wa namna hiyo, omba maombi ya namna hiyo, utaona kuna kitu Mungu anabadilisha. Mtu yoyote ambaye si mchoyo kwa maombi, Mungu anamfungulia vitu vingi sana. Lakini unapoomba kila kitu kile kile kile, mimi tu najiombea asubuhi na jioni, mimi tu asubuhi na jioni, mimi tu asubuhi na jioni, mimi tu. Hapana, panua wigo wa maombi zaidi kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoomba namna usisahau kuombea nchi. Muombee rais wako Samia, waombee mawaziri, waombee wakuu wa wilaya, waombee wakuu wa mikoa, waombee sijui nani, waombee wabunge, waombee majaji, waombee. Hao ni viongozi wetu. Anasema tunapowaombea hawa, nchi inakuwa na utulivu na amani. Tumesoma sasa hivi. Usiogope kuwaombea. Mtaje Samia kama rais wako, mpeleke kwenye madhabahu. Weka mapenzi ya Mungu ndani yake. Mtaje makamu wa rais, mtaje waziri mkuu. Unaogopa nini kuwaombea? Hao ndio viongozi wetu. Na wao wanasema tuombeeni jamani. Kama sisi tusipoomba sasa nani atawaombea? Omba, unapewa kibali na utaona kuna kitu. Waombee maaskofu, waombee wachungaji, waombee na huduma zingine. Ombea huduma zingine mbalimbali. Huduma ziko, huduma Mungu amewapa ndani. Kuna huduma nyingi huku, ziombee. Kama hazijaenda vizuri, Roho Mtakatifu atazishape. Unajua, ngoja niwaambie, inaweza kuwa ni huduma haifai, lakini unapoomba maombi yako yanaishape ile huduma, inakaa sawa. Inawezekana ilianza kwenda upande huu, lakini maombi yako yakaitengeneza ile huduma ikanyooka namna hiyo. Ombea namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba kwenye hilo eneo sasa la kanisa. Hicho ni kipengele la kwanza. Lakini ngoja nikupe picha fulani ya kanisa uiangalie ili niende kipengele cha pili. Angalia Timotheo wa pili mlango wa 3.
Nataka tuone picha ya kanisa ilivyo. Kwa hiyo ndio maana uombee kanisa. Angalia picha ya kanisa ilivyo. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 1. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Mstari wa 2, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Mstari wa 3, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Angalia mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa. Hebu sema mfano wa utauwa. Lile neno utauwa, unajua limeanza na neno utakatifu, ndio chanzo chake. Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao hujiepusha nao. Sasa angalia, ndio hali ya kanisa. Fikiria mtu ambaye ana mfano wa utauwa, unamjuaje? Wana mfano wa utakatifu, Ana mfano wa utakatifu, lakini ukimwambia Yesu anaokoa, anakataa. Anakana nguvu za Mungu, lakini ana mfano wa tauwa. Ndio nyakati hizo. Kama ni swala la Bwana asifiwe, usinitishie. Hata mimi naweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Kama ni kusema sijui haleluya, hiyo mimi usinitishie, na mimi naweza kusema haleluya hata kama ni popote pale. Maana yake hutamtambua kirahisi, lakini ukiwa na macho ya rohoni ndio unaweza ukaelewa. Hii kusema huku hutaweza kufanya. Yaani hata ukimwambia hebu sema hivi, anasema tu. Anasema. Lakini ana mfano wa utauwa. Jambo la pili la kuombea. Jambo la pili, kumbuka nilikuambia siku ile kwamba wazazi ni wengi, lakini walezi ni wachache. Wanaozaa watu wanaozaa ni wengi, lakini wanaolea si wengi. Maana yake unapoona swala la ndoa linatajwa hivi, unapoliona, najaribu kukukumbusha kwamba kuna ubakaji, kuna ulawiti, kuna ushoga, sijui kuna nini, ziko nini, ni aina fulani ya ndoa tu. Yaani maana yake wewe ukifafanua unaona kwamba hivi hii ni ndoa fulani, kwa sababu kama unaweza ukute watu mashoga ni ndoa, ni aina fulani ya ndoa. Kuna nyingine inaitwa hivi, kuna nyingine inaitwa hivi, kuna nyingine inaitwa hivi, kuna hivi, kunaitwa nini. Lakini wewe unaona nini zaidi? Unaona nini kama mtu uliokoka? Unaona nini? Unaona nini? Angalia vijana, nilikwambia juzi kwamba vijana wanazaa, wanawaachia bibi zao watoto, hawawezi kulea. Wanazaa hawalei, wanazaa hawalei. Na kutokulea ni laana. Biblia imetuandika kwamba wale wasiowatazama wa kwao hasa wameikana imani na ni wabaya kuliko wale wasioamini. Wewe kama kanisa unaona nini picha ya kanisa upande wa ndoa, upande wa familia, unaona nini kwenye familia? Picha yako kama mtu uliyeokoka, unaona picha gani kwenye familia? Unaona picha ipi? Unaona picha ipi? Kwa lazima ukumbuke, okay, kama naenda kuomba natakiwa kuanzia wapi kuomba? Mungu anipe maelekezo ya kuomba, anipe maelekezo. Naombaje jamani hili jambo? Lazima Mungu anipe maelekezo. Lazima anipe maelekezo namna ya kuomba, kwa sababu ni kitu kipo na ni kitu kinaendelea, na usio kafikiri ni kitu cha leo na kesho kimeondoka. Kipo. Na saa nyingine kipo hata mahali pengine ukiambiwa unaweza ukalia na ukashangaa, lakini kipo. Lakini wewe unaona nini kama kanisa? Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, hebu ombea familia, iombee familia, ombea familia yako, ombea familia ya Mungu, ombea kizazi cha Tanzania, ombea familia yako, ombea kanisa la Tanzania, ombea kizazi cha Tanzania, ombea kizazi cha dunia, vijana walioko, vijana wenye nguvu, vijana ambao wanatakiwa wafanye kazi.
Unajua shetani ameweka nini? Uliwahi kufikiri kwa mfano mtu akawa shoga, maana yake hawezi kuweka kizazi. Mtu akiwa mbakaji au msagaji, hakuna kizazi. Mtu akiwa sijui mlawiti, hakuna kizazi. Wewe unajua shetani anaweka picha gani? Unajuaje ameweka mikakati miaka mingapi ya kuhakikisha kizazi hakizaliwi? Wewe unajua ni nini, nani amewekewa? Unajuaje au ni kanisa limewekewa? Wewe unaona nini? Wewe unaweza ukaona tu usagaji, ubakaji, lakini cheki picha nyingine. Uliwahi kufikiri ukute ndoa mahali ziko nyingi, maana yake hakuna uzao. Na kama hakuna uzao, unafikiri ni picha ipi inapigwa zaidi? Maana yake ni kuhakikisha kanisa la Mungu halikui wala haliongezeki kwa njia ya mwili huu. Ni rahisi sana kutazama kwamba okay, jamani tunaenda kuomba, lakini sisi tunaona nini zaidi? Wewe unaona nini? Kwa sababu shetani hana shida na wazee, hana shida nao, ana shida na vijana. Akikata hapo katikati, akikata hapo katikati, maana yake anaua kitu kilichoko kule nyuma. Hana shida na huku mbele, au wanaoendelea wacha waendelee, maana hawaendelei zaidi, lakini anakata. Uliwahi kusoma ile habari za yule Farao wa Misri? Kasome habari zake kwenye kitabu cha Kutoka. Yule Farao vile alitangaza akasema, okay, wa kike msiwaue, wa kiume waueni. Wakizaliwa wa kike msiwaue, wakizaliwa wa kiume waueni, kabla mama yake hajachangamka, mnyongeni hapo hapo. Kama wasingekuwepo akina Shifra na Pua, wao nafikiri nchi ingekuwaje? Maana wao wakamwambia mfalme sawa, lakini wanawake hawa wa Kiebrania hawafanani na wanawake hawa. Hisi kama unasomaga huo mstari, kasome tena, usione tu huo mstari rahisi. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukapiga kelele kwamba wanawake hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hawa sio kama wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maana yake ni kama anakuambia hawa wanawake waliookoka Bwana, wanawake hawa wa Kristo sio kama wale wengine. Hawa wako tofauti. Yaani kabla hujaja ameshamkamata mtoto wake. Alafu akatumia neno wana nguvu kuliko hao. Sio nguvu ya kawaida, sio nguvu hii ya mwili, hapana. Iko nguvu nyingine. Unaona nini kuombea vitu vya namna hiyo? Uzazi, kizazi kinachokuja, uzao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mstari mmoja. Fungua na mimi Wakorinto wa kwanza. Nitaka kuacha lakini acha nikusomee. Mlango wa 6. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Nataka uone hapa. Anasema hivi, ule mstari wa 15 na wa 16. Taendelea kidogo, lakini anasema ni mstari ambao unaufahamu. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Angalia 16 sasa. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba? Hebu ishia kwanza hapo. Aliyeungwa na kahaba, maana yake kahaba yoyote, kahaba yoyote, aliyeungwa na kahaba yoyote ni mwili mmoja naye. Ni ndoa gani hiyo? Ameungwa na kahaba. Ni kahaba wa aina gani? Wa jinsi ipi? Wa namna gani? Au hamjui wamekuwa mwili mmoja naye? Anasema maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa angalia, uliwahi kufikiri ulipofunga ndoa mchungaji akatangaza sasa hawa wamekuwa mwili mmoja? Wamekuwa mwili mmoja namna gani? Kwa sababu tuko wawili. Kinachotazamwa ni kitu cha kiroho, kitu cha kiroho. Katika vitu vyote, watu wanapokuwa kwenye mwili kwa jinsi ya roho yoyote ya ukahaba, wamekuwa mwili mmoja, wamekuwa mwili mmoja. Hata kama wamekutana naye saizi wakatawanyika, wamefanya ukahaba, ni mwili mmoja naye. Kinachowaunganisha ni nafsi zao.
Wiki moja. Sasa fikiria ni ndoa ipi uliwahi kufikiri kahaba ambaye ameoa ana ndoa ngapi moyoni? Anasa ngapi? Ndio maana ukikuta mtu ameshaingia kwenye tabia za namna hii, kumtoa hatolewi kwa akili, lazima atolewe kwa njia ya roho, kwa njia ya maombi, kwa njia ya ulimwengu wa roho, kwa sababu kwa jinsi ya kawaida akiokoka huyo mtu, nataka nikwambie ile hali inakatika, lakini si zaidi ya hapo, kwa sababu kuna kitu ameshaunganishwa nacho kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokwenda kuomba, jifunze hicho kitu. Ndio maana unaweza ukasumbuka sana kama ulipita kwenye shida mbalimbali za maisha ya huko nyuma, usipotoa, usipogawa ule anasema neno la Mungu ni upanga wa roho, linagawanya nafsi na mafuta yaliyoko ndani. Maana yake hata kama kitu kilishakuwa connected na nafsi yako, lakini neno la Mungu linaweza likagawa. Si unanielewa maana yake? Hata kama kuna kitu kilikuwa kimeambatanishwa kiasi kwamba kimeingizwa mpaka kwenye maji, mpaka kwenye nini, ni kama sindano ile unachomwa, inaingia kwenye mwili, inachanganya damu na damu yako. Na ukiokoka, neno la Mungu likipita, tunayo ile damu ya Yesu ambayo ina nguvu, ikiingia kwenye mwili wako inagawa hiyo damu. Hakuna kingine kinaweza kugawa. Ndio maana unapotumia damu ya Yesu kwa imani, sio kitu kidogo kinatumika, kwa sababu damu sio jambo la, sio kama damu zetu hizi, hapana. Hiyo ni damu nyingine ambayo imebeba neno la Mungu ndani, ambayo neno la Mungu ni upanga wa nini? Wa roho. Kwa hiyo mtu unapomwongoza huyo mtu sala ya toba, inawezekana wako au huyo mtu ameshachanganyikiwa, yuko hivi, akiokoka tu ndani, neno la Mungu likaingia ndani, linaanza kufanya kazi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tunapokwenda kuombea maeneo haya ya familia, kumbuka na kukumbusha tu mambo machache. Jambo la tatu, kanisa litambue kwamba magonjwa yamebeba sauti ya mauti. Tunatakiwa kuikataa, kuzikataa hizi sauti. Magonjwa yamebeba sauti ya mauti. Magonjwa yoyote yale yamebeba sauti ya mauti. Mtu anaugua tu hivi, akiambiwa unaumwa malaria, sauti inamjia ndani, tayari inaanza kumjadilia kwenye moyo wake, utakufa, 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 utakufa. Una pressure tayari inaanza kukuambia utakufa, utakufa, utakufa. Sijui una sukari, inaanza kukuambia haitakuua wewe, utakufa. Inakwambia una ugonjwa wa ini, una ugonjwa wa figo, utakufa, utakufa. Sijui una ugonjwa wa nini, utakufa. Unajua nini? Magonjwa yamebeba sauti ya mauti nyuma yake. Ndio tabia ya magonjwa. Kwa wewe uliyeokoka, unaweza kuitoa hiyo sauti huko ndani. Watu wengine hawawezi, lakini wewe unaweza kuiondoa. Na kama utatembea na hiyo sauti kwenye mwili wako, maana kila saa utakuwa unakumbuka kitu cha namna hiyo. Lakini mtu yoyote kama ukishaokoka ndani, unalo neno la Mungu, unalo jina la Yesu. Neno la Mungu linaumba lenyewe, unayo damu ya Yesu unayoitumia, kwamba ninapoenda kusema okay, hii sauti na hii sauti huko iliko kwenye nafsi yangu, naachilia neno la Mungu, naachilia damu ya Yesu kwenye hiyo sauti. Ghafla ndani yake unaanza kuona kile kitu kinatoweka. Anasema yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko. Usifikiri yaliyo chini, fikiri yaliyo juu. Maana yake unatafakari yapi? Unatafakari yaliyo juu au unatafakari yaliyo chini? Unafanya kazi zaidi na wapi? Unafanya kazi zaidi na ulimwengu wa roho kule juu, au unafanya kazi zaidi na dunia hii? Unafanya kazi na nani?
Lengo la Mungu anataka uone unafanya kazi na ofisi ipi. Ofisi ya kiti cha enzi ndio ofisi yako kufanyia kazi, kwa sababu wewe ndio mwajiriwa wa kule. Bwana Yesu asifiwe. Sauti zikija, ukiambiwa mwenzako anakuambia naumwa hivi, gundua ndani yake kuna sauti. Msaidie, msaidie, muombee, muombee, vunja hiyo sauti, kataa hiyo sauti, bomoa hiyo sauti. Tanzania hii magonjwa tunaweza kuombea sisi na tukwambia okay, Yesu tunaomba hivi, tunaweka mpaka. Kama kuna magonjwa yametumwa yanapitia kwenye anga au kwenye ardhi au popote, si tunaiachilia nchi ulinzi, tunaachilia damu ya Yesu kila mpaka. Kwa hiyo ugonjwa wowote ukija uliotumwa uishie kule juu, usije hapa. Utasikia watu pale, lakini hapa ukanyage. Kwa nini? Kwa sababu umepewa mamlaka kusema kitu, kwa sababu umepewa mamlaka ya kuzuia sauti, umepewa mamlaka ya kupinga kila kitu. Unayo mamlaka, mamlaka unayo wewe, kwa sababu wewe umeketi pamoja na Kristo kwenye kiti. Wewe ndio msemaji, wewe ndio mwenye msemaji wa mwisho. Watu wanasemaga msemaji wa ikulu, wewe ndio msemaji wa ikulu ya mbinguni. Kwani usiseme? Unaogopa nini kutamka? Kwa nini usiseme? Na wewe ndio msemaji wa ikulu ya mbinguni, kwa nini usiamue kusema? Unasema kwenye maombi, unatumia neno, unasema kwenye maombi, unasema kwenye maombi ambayo Mungu amekupa kuomba. Haleluya, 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 watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa hiyo neema, ametupa neema ya kuomba, amekupa neema kulingana na ngazi ya kwako kiroho, kulingana na nafasi ya kwako kiroho, kulingana, si nitumie neno cheo, sitaki kutumia cheo, lakini hiyo ngazi hiyo hiyo, wewe ni kuhani. Kwa sababu akasema hivi, akatufanya sisi. Ngoja nikupe mstari. Fungua kitabu cha Ufunuo. Ufunuo mlango wa 5. Nataka uone tu tunapoingia kwenye maombi, uone Mungu amekupa nafasi kubwa kiasi gani. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 ule mstari wa 9. Ufunuo 5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Angalia, imewekwa koma pale. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sasa angalia kitu kilichofanyika. Ukawafanya hao watu kuwa ufalme na makuhani. Kibibilia, mfalme ni mtu amri, kuhani ni mtu wa maombi. Kwa hiyo wewe ni kuhani. Ukiona wewe ni muombaji, wewe ni kuhani. Umepewa nafasi nyingine kusema kama mfalme, hiyo nafasi umepewa pia. Ukienda kwenye Ufunuo mlango wa kwanza pale, angalia Ufunuo 1 ule mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 5 na wa 6. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na wa mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Mstari unaofuata, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Nataka tuone ngazi ulionayo, ngazi yako ulionayo. Wewe ni kuhani, wewe ni kuhani. Danieli alikuwa kuhani, akasema hivi, tumetenda dhambi sisi watoto wako, tumeasi, tumerudi nyuma, tumeacha kutii maagizo ya viongozi wetu. Danieli akasema tusamehe, tusamehe. Kaone Nehemia kwenye mlango wa kwanza, ukisoma Nehemia mlango wa kwanza ule mstari wa 7 na wa 8, akasema hivi, tumetenda dhambi. Unaona, alikuwa asemi nimetenda dhambi, tumetenda. Ile ni lugha ya kikuhani, ni lugha ya makuhani, tumetenda dhambi. Mchungaji akisimama kwenye madhabahu hawezi kusema tu nimetenda dhambi mwenyewe. Lazima aseme sisi hapa Tengeru Dhambi, tumekuasi wewe, tumekosa. Ukienda kwenye familia yako unaomba, unasema tumetenda dhambi, sisi ukoo wa mzee fulani tumetenda dhambi, familia hii tumetenda dhambi. Mimi nakuja mbele yako kama kuhani nakuambia Bwana, tumetenda dhambi, naomba rehema kwa ajili ya familia hii. Ndio maana neno rehema, neno rehema, unaweza ukaombea rehema hata watu wengine hawataki kuokoka, lakini kwa ajili yako wanapona kabisa. Si kwamba wanaenda mbinguni mpaka waokoke, lakini rehema inaponya mpaka watu ambao hawataki kuokoka. Ndio kazi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Mungu kwa maombi. Haya maeneo matatu nafikiri nimekupa picha vizuri ya kuomba. Nimekupa picha nzuri ya kuomba maeneo matatu kwa ajili ya kanisa. Tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Macho ya rohoni. Kumbuka hiyo, macho ya rohoni. Kumbuka nimekufafanulia vitu vingi. Tuende tuombe kwa ajili ya macho ya rohoni. Lingine la pili ambalo tunakwenda kuomba, kumbuka, ombea nyakati. Ombea, nimekuambia wazazi ni wengi, wanaolea ni wachache. Kwa hiyo ombea hiyo roho inayofanya kazi. Ombea imebeba nini? Imebeba nini? Imebeba tu hivi hivi tu? Hapana, lazima kuna kitu. Kwa nini ichague kwenye eneo la ndoa? Ichague kwenye eneo la ndoa, unaambiwa ubakaji, sijui nini, sijui nini, lakini imechagua eneo la ndoa. Kwa nini ichague hapo? Lazima tuone kitu. Kwa nini ichague hapo? Kwa nini iweke hizi vitu? Kwa hiyo tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu tufungulie macho ya ndani tuweze kuona. Tuone, tuombe namna gani. Tuende mbele za Mungu kwa toba na kuomba. La mwisho tutaomba kwa ajili ya roho za magonjwa, roho za nini, hizo roho za mauti. Kataa hizo roho za namna hiyo. Tulishaomba, lakini wacha tuombe na wale wengine hawakuwepo, ili tuombe pamoja. Amen. Wangapi wako tayari kuomba? Tupate nafasi ya kuomba kwa dakika chache ambazo Roho Mtakatifu ametupa. Weka na maeneo lako vizuri. Naomba wenzetu wa kuabudu watupe wimbo mzuri sana unaofahamika wa kuabudu. Mmoja tu, mmoja tu, alafu tuingie kwenye maombi kabisa. Kama umeshaweka vitu vyako vizuri, unaweza ukasimama, unaweza ukasimama. Unaruhusiwa kuomba, kutembea tembea au kupiga magoti, unaruhusiwa. Unaweza ukaomba kwa kutembea tembea au kupiga magoti, hiyo ni nafasi yako pia. Unaweza ukaomba kadri unavyoweza, ni nafasi yako.